Tunaendelea kuzungumza yanayohusiana na michezo. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, nyuma ya kamera ni Fabian na hii ni M15 TV. Tunazungumza hapa na shabiki na mwanachama wa Simba Sport Club Shabani, na tuko hapa ofisini kwake kuweza kufahamu yale ambayo yanahusiana na michezo. Utapata kuyatazama na kuyaona kupitia kwenye YouTube channel yetu ya M15 TV. Subscribe kule, like, share, comment ili wa kwanza kabisa kupata taarifa na habari mbalimbali ambazo zinahusiana na michezo. Karibu tuzungumze na Shabani. Unacheka nini Shabani?
Nimefurahi, nimefurahi.
Umefurahi na nini?
Nimefurahi hata kama tuna majozi.
Umefurahi mimi ninavyozungumza au?
Tuna majozi. Sasa kuna wakati unakaa hapo kama unastuka unajifariji, maana majozi tulioyapata kuna ndugu zetu wamepotea, kwa hiyo nafsi zetu bado hazijakaa sawa sawa. Sema si wana michezo, sababu tushasikia burudani yetu inarudi kuanzia Jumamosi, basi furaha kidogo zinakuja, lakini bado mioyo yetu inavuja damu. Tuna maumivu. Kuna Watanzania wenzetu mule wameondoka, wengine Yanga, wengine Simba, wengine hawapendi mpira lakini ni Watanzania. Kwa hiyo bado majozi tunayo. Nasema wale walio hospitali Mwenyezi Mungu awaweke katika hali nzuri, na wale ambao walipoteza maisha basi inshallah Mwenyezi Mungu aweke walale kwenye sehemu nzuri.
Unasema kwanza Jumamosi furaha yenu mnarejea. Je, mnakutana na nani?
Furaha inaendelea pale tulipoishia, kwa sababu mechi ya mwisho katika ligi tumepiga goli 3.3 na hatujaruhusu goli. Mechi ya kwanza tumepiga goli 3.3 hatujaruhusu goli, chini ya Selemani Abdalla Matola Veroni, kapteni wa zamani wa Simba, sasa hivi yeye ndo kocha msaidizi, lakini la sasa hivi tuna mwamba pale wa matatu na yeye tunaenda kumaliza shughuli pale Mbweni.
JKT unawafahamu vizuri na historia yenu
Wepesi kwa watu wengine wagumu, kwetu wepesi. JKT kwa wengine wagumu, kwetu JKT kama mkate kwenye chai tunamaliza. Tunawagonga pale pale Mbweni.
na uwanja ule wa kwao ulivyo mgumu vipi?
Tunawapigaga pale pale Mbweni. Au washachukua hata sare.
Na historia nzuri na ule uwanja.
Clatous Chota mwamba wa Lusaka Chama wakati yuko klabu yetu ya Simba akiwa kwenye ubora, lakini Fabrice Luamba Ngoma. Mechi mbili tumechukua pointi, hata hii tunaenda kuchukua, hamna shida, tuombe dua.
Sawa. Kikubwa Shabani hapa bwana, kinachozungumza sasa hivi ni kuhusiana na kila ambacho kimetokea hivi karibuni kuhusiana na nyie kupangwa kwenye hatua ya makundi. Mmeyafahamu mnakwenda kukutana na nani, lakini story sio nyinyi mnaenda kukutana na nani. Story imekuwa Yanga ndio wamepangiwa na timu ngumu zaidi tofauti na nyie. Unafikiri ni kwa nini watu wanaiangalia tu makundi ya Yanga na sio ya kwenu, na wanaamini kwamba nyie mnakutana na timu ambazo sio ngumu sana kama kwa Yanga
Timu zote ngumu, lakini ukiwa dhaifu watu wanaenda kukubonda. Watu wanaona timu zote ngumu, lakini ukionesha udhaifu katika ugumu watu wanapiga kichwani, wanakubonda.
zote?
Wale sio walikuwa wanataka kichwa, wanapigwa wao sasa.
Shabani, ni kwa nini mnasema wa kwao ni wagumu, wa kwenu ni warahisi?
Hakuna mgumu kwenye mashindano, yani ya mashindano yale mpaka umeingia ile hatua. Ina maana wewe ni bora. Sawa eh?
Kwa hiyo na wao ni bora.
Lakini kuna dhaifu. Wote inawezekana tukawa bora. Lakini katika ubora wao kila mtu anakuwa na mbabe wake na kuna madhaifu. Kuna wengine wameingia tu na Allahu yala. Mwezi kuingia makundi kwa pointi 3.
Haya?
Walo Allahu yala Mwenyezi Mungu wameingia kwa pointi 3. Sasa uone kama wameingia kwa kubahatisha. Katika timu zote Tanzania wale ndio wameingia kwa pointi 3. Yaani kama best loser. Hata wewe unakuwa loser hapo wewe unakuwaje bora?
Unakutana na Al Ahly.
Alafu unakutana na mwamba Al Ahly mwenyewe ndo mfalme wa jango. Alafu unakutana na Farabati mwenyewe mwamba. Alafu unakutana na Bakari Saa pale katikati midfield. Alafu wewe ukiuliza una kiungo wako Azizi Andambwile. Alafu watu wana Bakari Saa.
Hatari.
Lazima waogope. Na ndio maana wale wamekuwa wadogo. Na mimi si tulisema hatua hii ndo tutakapomjua mkubwa nani na mdogo nani. Kuna watu miaka yao 12 wamejifanya na miaka 18 ili mradi waoe, wakati bado wadogo.
Unamaanisha nini?
Si wadogo, unaona atakulalamika wasichana kukimbia nyumbani kwao. Unakimbia nyumba yako, mkeo unamwachia nani na watoto wako? Wamekimbia nyumba yao wameenda Zanzibar.
Kwani Shabani kulikuwa na ulazima wao kuwa pale? Nyinyi mnasema ni kwenu pale?
Kwani timu zote za Tanzania bara uwanja wao uko wapi wamecheza? So pale. Na wengine Chamanzi wameenda kumalizia na Singida na Azam. Sisi tumebaki Benjamin Mkapa kwa sababu najua hapa na ndo home. Ndio maana hata fainali ya Berkane tulilalamika sana kupelekwa Zanzibar. Zanzibar ni sehemu ya Tanzania kisiasa. Kimpira sisi watu wa Tanzania bara. Ndio maana hata mashindano haya Zanzibar walikuwa na timu yao. KM katolewa na Azam. Tumeelewa?
Shabani, si wametaka wao?
Waoga wamejua wanachokifanya kwetu sisi. Walikuwa wanaanza wao kwenye ratiba ya kafu mwanzo. Wakianza wao Ijumaa si Jumamosi wanakunya mimavi. Safari hii tunaanza sisi Jumamosi, Jumapili wao.
Wamechungulia, wameona kwa sababu imani zao za kishirikina sana ndio maana wamehama. Sasa sisi tuwaambie sasa hatua hii haina hatua hii uwezo wa wachezaji na timu uliosajili.
Tayari hapo.
Hatua hii haina. Hii hatua hii ni uwezo wa wachezaji wako uliosajili na benchi lako la ufundi na management yako. Ndio hatua hii. Sasa wao wamekimbia, wamejua labda watalogwa, wameenda Zanzibar. Wamejua wale mashehe si nani Zanzibar wote wataenda kuwapiga dua, wenyewe wanajua wanashinda. Lakini tuwaambie hatua hii ndio utakapomjua yule Zouzoua kama yule Zuzu kwamba hana kitu. Leo wewe kukutana na watu waliokuwa na akili timamu, wewe umweke Pacome Zouzoua tu Zouzoua.
Sasa ameshawafunga wale.
Mchezaji hapa nani?
Pacome.
Kawafunga haya, aloenda nani? Aloenda nani? Mpige mtu ngumi 10 hajaanguka. Wewe akikupiga ngumi moja ukianguka, wewe ulioanguka umeshindwa. Sasa wewe hii si sifa za kijinga hizi.
Hauna imani nao kabisa.
Huwezi kwenda hatua ya makundi na pointi 3 bwana, wewe best loser bwana.
Nashangaa itakuja kuwashangaza.
Wameenda makundi wa pointi 3, wanaenda wapi? Wanaenda wapi mama yangu pointi 3? Haya, timu za Tanzania mpaka Singida mtoto mdogo kabisa kaingia kwa pointi 6. We kubwa zima hivi 35 umeingia kwa pointi 3, hapo jifanye wewe mwamba. Umtoe Farabati, umtoe National Al Ahly, umtoe JS Kabylie mbele ya Bakari ya nani saa yule nani sijui. Ambaye alikuwa Simba yule mtu jitu miraba 4. Alafu wewe kiungo wako midfield Azizi Andambwile.
Unaweza wapi? Kwani umefurahi?
Nimefurahi kwa sababu walomtegemea kumbakiza kwa kumshawishi abaki nyumbani kwa kumfungulia duka, anakaa nje miezi 4.
Habari mbaya lakini.
Wamemnyima riski.
Habari mbaya.
Riski mantashau, wamemkosea. Wangemwacha kijana aondoke, wamemkosea, haiwezekani.
Lakini yale ni maamuzi ya mchezaji.
Sio mchezaji, wamemshawishi. Kwa sababu wao ndio mababa, kwa sababu ile timu ile ukienda kiongozi anakuwa baba yako, kiongozi mwingine anakuwa shangazi yako, mwingine mamako mdogo. Si umeona hata kuna watu walimwambia Soa mama zake wadogo. Soa mtu alitoka mtoto huyo. Msipo mlipa mshahara anaruka vichwa huyo mamake mdogo. Alafu kuna mwingine huyo mtoto wa nani wanamuita nani ya baba yule. Mtoto wa baba huyu. Umeona watu wanajitia mama wadogo na mashangazi. Lakini watu wamekuja kufanya kazi. Sasa hatua hii ya sasa hivi ya makundi ndio utakapojulikana kama umekuja kufanya kazi au unaleta taarabu kwenye pitch.
Kwa hiyo upande wenu nyie fresh.
Sie kwetu pagumu, lakini inshallah tutatoboa kwa sababu tunajua jinsi ya kwenda na timing ya haya mashindano. Ndio maana tunaambia kila hatua tunabadilika. Sawa eh? Kwa hiyo hatua hii sasa hivi tunajua tucheze vipi ili tuingie katika hatua inayofuata. Ndio maana mfalme wa Jango hatujaondoka Dar es Salaam.
Lakini Shabani,
Tumejua mitaa yetu ya kunyoosha watu. Hata aje National Al Ahly. Muulize yule Mhispania anaitwa nani yule? Alikuja tukapiga naye friend match hapo. Goli 4-3, John Bocco anakuwa mchezaji bora wa mechi. Sevilla wale waulize Benjamin Mkapa pale. Captain Bocco Rafael anakuwa mchezaji bora afu ndani ya wachezaji kutoka Ulaya. Lakini mambo yote Benjamin Mkapa, so Amaan Complex so wapi. Kwa hiyo pale na ndo sehemu yetu wafalme wa Jango tunapofanya jambo letu.
na mmefurahi kubaki peke yenu.
Na pale tumefurahi sana kwa sababu kuna watu walijua tukianza si Jumamosi wao za Jumapili lile jango tutaenda kulinyea mimavi na tungelinyea na tungelinyea kweli mimavi.
Na mlikuwa kwani mna mpango huo?
Wao walikuwa wanatunyea. Wakicheza wao Jumamosi sisi Jumapili walikuwa wanaacha mimavi pale. Ukifika pale mimavi inanuka. Leo kafu wamebadilisha, tunaanza sisi wanamalizia wao, wamekimbia. Na tuwaambie hata Zanzibar nyumbani kwetu vile vile.
Sasa Zanzibar unataka kufanya nini wewe Shabani?
Tutaenda kuvuka maji.
Jambo lenu lipo huko.
Hatupandi boti, tunapitia Bagamoyo.
Jambo lenu lipo huko.
Tunapitia Bagamoyo na vijazi vile vya usiku na vindumba.
Mnaenda kwenye jambo lenu.
Na vindumba tunaenda kumaliza na tunapiga kasia, unajua kasia ile?
Kwa support.
Kasia ile na kama mwiko ile, alafu unaipiga hivi.
Mpaka ukafike umechoka. Kwa hiyo shughuli huwezi ukafanya.
Mapema tu ukiondoka saa 2 mpaka saa 8 usiku umeingia kama mwanga hivi. Unaenda kumaliza. Kwa hiyo tuwaambie Zanzibar huko walipoenda na sio kule kwetu. Wao walikuwa wanatunyea mechi ya mwisho na wale wa Mswatini. Yule alovaa kanzu wamemleta wao. Yule Mtanzania tena wa hapa hapa Bongo wamemleta wao. Kwa hiyo wameona hali mbaya, ila tuwaambie hatua hii sio hatua hii ya kumuona Neo Maema, Morris Abraham, Roshan Derok.
Uwe na kikosi.
Uwe na kikosi kilichokuwa bora, uwe na watu akina Selemani Mwalimu, akina Johnson Soa.
Uwe na watu ambaye muda wote anakupa
Hatua hii huwezi kuwa na mtu mara anywe kipara ndo afunge, na hata akinyoa afungi. Hatua hii mchezaji mpaka aende kumtia mwenzie ilizi ya mguu ndo apate namba. Hatua hii mpaka mtu apuliziwe. Hatua hii ndo anaonesha uwezo sasa. Hatua hii ndo tutakapomuona akina Joshua Mutale.
Lakini na wao wamepania, wanahitaji kwenda mbele zaidi. Kama mna wakati tamaa hivi pengine wanaweza kukawashangaza.
Kwa nani? Kwa mshambuliaji Boeli.
Naweza Asifunge Boeli.
Dube.
Wengi tu wanafunga.
Nani? Nani?
Wanaweza katafuta striker mpya.
Nani? Kama ukuta wa Mtibwa wamekutoa kamasi. Mpaka malalamiko na taarifa ya habari baada ya vifo watu wametaja. Mechi ya Mtibwa na Mtibwa akaonewa. Mechi ya Mtibwa Sukari, vijana wadogo wadogo kutoka Manungu mashambani Morogoro Complex wameonewa. Utamweza Farabati, utamweza National Ahly. Tuwaombee kila la heri. Wao walitaka ukubwa na wao ndio walikuwa wakubwa. Tumuombe Mwenyezi Mungu, ukubwa ndio huu.
Kwa ndio huu.
Wao wamejitia ukubwa. Wao wakubwa, ukubwa wa pua sio wingi wa kamasi. Wao si 35, lakini wale kwenye mashindano haya wale madoli tu. Si ndo amba wafalme wa jango. Na jango hili na dambo lile Benjamin Mkapa mali yetu, na sina ule uwanja ulijengwa kwa sababu yetu, ndio maana wote wametukimbia. Kwa kuhakikishia kwamba uwanja ule Benjamin Mkapa alijenga kwa sababu yetu. Timu za Tanzania si zimefuzu 4, kabaki nani? Si ndo wafalme wa jango na ule uwanja mali yetu. Wengine wote wanajipakazia tu.
Lakini Shabani, ukiangalia kwa namna ambavyo umetazama kundi lenu, kuna kazi kubwa ambayo wachezaji wanatakiwa kufanya ili kuvuka kwenda kwenye hatua inayofuata.
Timu 4 zinatakiwa 2. Katika timu 2 kwa ukubwa wetu sisi na experience, mmoja awe juu na atakayekuwa juu si ndo tunataka tuwe juu.
Tayari hapo.
Kama tulimuongoza National Ahly na experience nani?
Chini ya matatu.
Kundi la National Ahly, kundi tuna National, kundi tuna Elmeleki Waarabu wawili. Alafu kundi tuna mnyama. Sawa? Alafu kundi alikuwa mwingine si nani yule. Tumeongoza kundi hilo bila kutumia pale pale lupaso kwa baba pale, uwezo wa mguuni, uwezo wa mguuni.
Uwezo. Mwaka gani huo? Waliosahau.
Waulize wanatufuatilia watakwambia mwaka. Maana ukisema wewe hapa sasa hivi najua watatukana sana. Lakini mimi nataka waseme wao. Kundi la National sisi tumeongoza chini huko National Ahly.
Lakini yeye amewahi kukutana na National na alimkalisha.
Mwisho wa siku nani alifungwa? Mwaka gani? Yanga akamfunga National.
Alipoteza kwa idadi ya chache sana ya magoli.
Hapa sare kule kafa. Kachukua 4 National mikononi kwake.
Sare kwa National ni ushindi.
Kwa wao. Ila si National hapa tunanyoa na mwenyewe anajua shughuli yetu. Na ndio maana tuliongoza lile kundi kwa sababu tulimpiga na yeye hapa.
Na mnamwamini Mr. Matatu.
Mr. Matatu na ndo mwamba akiangalia tatua na anaweka mifumo. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na hilo. Niwaambie wana Simba Sports Club, hii ndo makundi. Na niwaambie Watanzania ndugu zangu, Azam FC, Singida Black Star na mwiko nyuma. Mwiko bado unaning'inia, bado hujadondoka. Wakaze buti. Katika kundi lao wao ndo waosha vyombo peke yao. Wengine wote maafisa.
Ila kwa Azam Singida zenyewe unaziona zikivuka. Ukiyatazama makundi.
Mimi nawatakia kila laheri ndugu zetu akina Azam na Singida waende kufanya vizuri. Lakini wale wanaojitia ukubwa mara si mjumbe wetu yuko FIFA, nawatakia mabaya. Tuna huko Zanzibar waende, lolote liwakute inshallah.
Zanzibar ni nyumbani.
Kila laheri, lolote liwakute inshallah.
Imani. Wana imani.
Tanzania bara na Zanzibar, Yanga ilipoanzishwa nyuma mwiko hata so Tanzania bara. Sasa mbona wamekimbia? Wale kwao Tanzania bara na pale kwenye maji michafu. Kanitafutie klabu ya Yanga kule Zanzibar, kama kuna sehemu kuna klabu ya Yanga. Kule limeenda jina. Kama vile wanavyoenda Malawi wakafungua matawi, wakati kule hamna mnyasa hata mmoja anaopenda nyuma mwiko. Sema wamechukua watu wao Dar es Salaam wamepeleka wamefungua matawi. Sasa na hata Zanzibar hivyo hivyo. Wao kwao hapa. Ila mimi niwaambie wana Simba ndo watembee kifua mbele. Wajue kwamba sisi ndo wafalme wa jango hili. Si ndo wafalme wa jango. Si ndo tumebaki hapa. Mwingine nani kabaki kwenye hili poli?
Msemaji anakuambia home alone.
Huwezi kukaa polini ukiwa legelege. Si tumebaki kwenye hili poli ambao lina kila aina ya kila takataka unajua wewe kila kitu. Mashehe wako hapa, mapadu wako hapa, washenzi wako hapa, kila aina ya design wako Dar es Salaam Sports Club. Watapata starehe mzuri na sisi tutafanya vizuri na jango wametuachia, ila tuambie ndugu zetu mambo yao wakianza wao wanatunyea. Sasa Mungu amebadilisha kafu, tunaanza sisi wanamaliza wao, wamekimbia jango. Tumebaki wenyewe na msitu tutaungulisha, kuwe na nyuki, kuwe na kila na kitu chochote. Sisi kwenye jango tunafanya mambo. Hamna shida. Nashukuru sana. Wewe mbona tupeleka?